Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi mazida. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin sayyidina Muhammadun sadiqul amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faya ummatal islam wa hurras al aqida, hatuna budi tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutujaalia leo tena kuwa katika kipindi chetu adhim cha Zungumza na Mardhia, na leo ikiwa tutaendelea pale tulipoishia. Kipindi tulichopita tumezungumzia rakam, namba wanazotumia wachawi katika kukuumiza kimaisha. Wanatumia rakam, wanatumia saatul khabar na wanatumia nujum. Nikisema wanatumia rakam, manake wanatumia hizi harf ambazo zimetajwa alif, b, t, th, jim, he, khe. Wanatumia hizo harf. Tumezungumza kipindi kilichopita. Mathalan, nikajitolea mfano, unaitwa Salum, mchawi anachukua sin, anajua harfu ya kwanza ya Salum ni sin, alafu anachukua alif, anajua sa, halafu anachukua lam, halafu anachukua na mim, anajua huyu Salum ana harfu nne. Kwa hiyo anazijumuisha na harfu za mama. Mama anaitwa Fatima, mama yangu mimi kwa mathalan, anachukua harfu tano za Fatima na harfu nne za Salum, halafu anatengeneza kitu kilichojaa na kilichoshiba katika kukuumiza. Ye haja yake ni harfu tatu tu. Sin ya mwanzo ya mkusudiwa kurogwa, anachukua sin. Harfu yako ikiwa imeanza na Salum, basi atachukua sin. Alafu anachukua harfu ya kwanza ya mama yako, manake Fatima mama yangu, atachukua fei, anachukua sin na fei moja. Halafu baada ya Salum ile saa kuna alif na huku fa kuna alif, anaijumuisha na kwa harfu moja, anatumia harfu tatu. Umemalizika kiuchumi, umemalizika kimaisha, umemalizika kimaradhi na kadhalika. Lakini katika njia hizi leo tutazungumza, huo ni uchawi wa rakam wa namba, lakini leo tutazungumza uchawi unazungumziwa wa nujum, anatumia nyota. Unajua katika ulimwengu kila mmoja Mwenyezi Mungu amempa fadhila zake. Yufadhiluna ba'dhukum ala ba'd, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nimewafadhilisha wengine juu ya wengine. Kila mmoja fadhila, yani fadhlun minallahi, fadhila za Mwenyezi Mungu ziko juu yako, maana yake utukufu wa Mwenyezi Mungu uko juu yako. Kila mmoja amepewa utukufu wake, na sisi binadamu tumetukuzwa na Mwenyezi Mungu, tumepewa utukufu. Mungu akasifu akasema, walaqad karramna bani adam wahmalnahum fil barri wal bahr, hakika tumemtukuza mwanadamu na tumempa ilmu ya baharini na nchi kavu. Kwa maana hiyo utukufu huu aliyokuwa nao mwanadamu kila mmoja anao. Mimi na utukufu wangu, wewe una utukufu wako, yule ana utukufu wake, yule ana utukufu, kila mmoja na yake. Sasa wachawi, watu wabaya hawa wanachukua ule utukufu wako kuudogosha. Vipi atakumaliza katika utukufu uliokuwa nao? Mathalan, unapendwa sana, atakufanya uchukiwe sana. Mathalan, una bahati kubwa, ataiumiza wewe huna bahati hata kidogo. Mathalan, una kazi nzuri, atakufanya uwe na kazi mbaya. Mathalan, uko katika hali nzuri ya maisha, atakufanya uwe na hali mbaya. Yani wao wanabadilisha, wabadalnahum, wanakubadilishia maisha yale ambayo Mwenyezi Mungu amekuandikia kutokana na nujumu yako, kutokana na nafasi yako, kutokana na utukufu uliokuwa nao. Wanaubadilisha wachawi utukufu wako, wanaufanya kuwa ni pigo, wanakumaliza. Sasa vipi wanatumia? Wanatumia nujum. Nujum ndio zile shamsi, qamar, zohar, hizo ndo nyota. Wanatumia ilmu ya nyota katika kukumaliza. Nujum maana yake ni nyota. Kwa hiyo wao wanatumia, wanatizama huyu mtu kazaliwa tarehe ngapi. Akikosa kujua tarehe uliozaliwa, anatizama jina lako tu na jina la mama yako, anapata kila kitu. Akishakupata anajua la, amezaliwa tarehe fulani, mwezi fulani na mwaka fulani. Yeye anatumia tarehe ya kuzaliwa na mwaka wako katika kukupiga. Ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuandikia mashallah maisha yako yao hivi, yeye atakumaliza katika kila njia, ahakikishe kwamba anayashusha. Atapigana, atahangaika. Pengine na uchawi ufanyiwi mara moja, mtu anahangaika pengine miezi 6 katika kukuumiza, mwaka mzima au zaidi ya hapo katika kukumaliza. Anasoma tu nujumu yako, nyota yako, kila pembe na kila idara, na hakika akishakupata yale anayoyataka, basi anafanya anachokifanya kukuumiza. Na katika ilmu ya uchawi wanaojifundisha, inawafundisha kabisa mtu mwenye nyota fulani arogwe kwa kutumia kitu fulani.
Wako wanaorogwa kwa kutumia ukindu, ule uzi, ule ukindu wa kushonea mikeka. Wako wanaoroga kwa kutumia mpenda pendapo na mzalia nyuma. Wako wanaorogwa kwa kutumia miti. Wako wanaorogwa kwa kutumia nyayo. Mtu mwingine uchawi wake mpaka nyayo, pale anapotembea inakamatwa nyayo yako, ule mchanga uliokanyaga, hakika anakumaliza. Sasa uchawi, ile nujumu yako ndio itamfundisha mchawi kwamba huyu mtu mroge kwa kutumia kitu fulani. Mungu atulinde na fitna za wachawi na shari zao na awarejeshe wenyewe. Lakini watu wanatumia nyota vibaya katika kumaliza, na mtu yeyote anayepigwa kwa kutumia nyota basi kuja juu ni ngumu sana. Mara nyingi wachawi wakimroga mtu kwa kutumia nujumu yake, nyota yake, basi hakika kila kitu chake kinakuwa dhilla, kivuli, maanake kinakuwa na kiza, hawezi kuendelea. Ikiwa biashara itakuwa na kiza, haiwezi kuendelea. Ikiwa maisha ya ndoa yataharibika, hayawezi kuendelea. Ikiwa kila kitu chako kitaharibika. Kwa hakika wao wanatumia nujumu, na wakitumia nujumu ndo inayoharibu mambo yako yote ya kimaisha katika ulimwengu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukutane tena katika kipindi kijacho cha Jumapili ijayo, tutazungumzia sasa uchawi wanaotumia saatul khabar. Barakallahu fik. Zungumza na Mardhia.